Kwa majina yangu naitwa Gerard Manuel Nyiti, ni mwenyekiti wa shirika la Foundation of Hope Life, shirika ambalo linajumuisha vijana mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali hapa Tanzania. Tunajumuika pamoja kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kufanya charity, kuandaa matukio mbalimbali ya kuwasogeza watu karibu na Mungu zaidi. Tunamshukuru Mungu, tarehe 1 mwezi wa 5 2024 tumeweza kufika hapa kwenye hichi kituo cha Tuwapende Watoto Wetu Tanzania ambacho kipo Goba, na kwenye kalenda yetu ya taasisi leo ni siku yetu ya kuadhimisha siku ya familia au Family Day. Kwa hiyo tuliamua tuadhimishe siku yetu ya familia pamoja na watoto kwenye kituo hiki.
Damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote ya dunia.
Damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote ya dunia.
Huku duniani kuna damu nyingi, hata za kwetu ni damu. Huku duniani kuna damu nyingi, hata za kwetu ni damu. Lakini damu ya Yesu jamani, yashinda yote ya dunia.
Damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kuweza kuandaa, kushirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya wanachama pamoja na wadau wengine ambao sio wanachama kuweza kuandaa tukio hili kwa pamoja. Tunamshukuru Mungu pia tumeweza kufika hapa na tumepokelewa vizuri kabisa na tumeelezwa pia historia ya kituo hiki, na moja wapo ya kitu ambacho tumekifurahia ni kuonyesha namna ambavyo kituo hiki kina ushirikiano na matawi mengine, kwa sababu katika kituo hiki cha Tuwapende Watoto Wetu Tanzania kina matawi mawili, moja ile ambayo liko hapa Goba na lingine la pili ile ambayo lipo kule Chalinze. Lakini mahitaji ambayo wanayopokea hapa wanaweza kugawana pande zote mbili. Kwa tunashukuru sana, tunajifunza namna ya kuweza kushirikiana.
Taasisi ya muda mrefu kidogo, imeanza mwaka 98. Mpaka leo tunasherehekea matunda ya taasisi hii ikiwa imefanya jitihada za kulea watoto na vijana wasiopungua 360 na plus. Kwa hiyo
Well, I'm just very happy to see all these children so happy to be here. They look very grateful, and I'm very grateful to be here and to be able to give to them. And it's a wonderful experience to see them with a smile on their face. You know, you gave them some cake. They're very happy about it. So yeah, it just shows that by giving something, you can make everyone very happy, and that's a wonderful experience, for sure.
Nimejisikia furaha kujumuika nao Katika kuona jinsi wanavyoishi maisha yao. Ni jambo ambalo limenipa furaha.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Milton Kaaya, na nimefurahi siku ya leo kujumuika na Foundation of Hope Life katika charity hii, na tulichokifanya walichokifanya ni upendo. Kusoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Biblia inasema ya kwamba upendo una nguvu kama ilivyo mauti. Kwa kinachotusukuma au kilichotusukuma sisi kuja kutembelea watoto, lakini pia kucheza nao, kufurahi nao, ni ule upendo ambao uko ndani yetu. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa sababu ya ile nguvu ya upendo ambayo imetusukuma, na kipekee mimi nimefurahi sana kwa sababu unajua nafasi kama hizi huwa hazipatikani. Unaweza ukawa umeajiriwa au unafanya kazi mahali popote na unakuwa busy, lakini pale ambapo unapata nafasi kama hii huwa tunaita ni nafasi adimu sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Foundation of Hope Life kwa maono haya ambao wanayo kwa ajili ya kutembelea watoto na wenye mahitaji, lakini zaidi sana kufurahi pamoja na wao, kwa sababu pia Biblia imesema kwamba tufurahi na wanaofurahi.
Siku ya leo naiona kama ni siku yenye baraka sana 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 katika siku zote, kwa sababu ni siku ambayo nimepata nafasi ya kuenjoy na watoto na kuplay nao pamoja, ambao wanatamani sana kupata nafasi kama hizi. Wakipata muda hata kidogo, tenga muda wako hata masaa mawili, njoo waone watoto, fly nao. Wanatamani faraja yetu, wanatamani upendo wetu. Kwa hiyo kijana mwenzangu, ukipata hata masaa mawili matatu, njoo na chochote waone watoto, watafurahi na Mungu atakubariki sana.
Umeongea naye Mungu, umemwambia hitaji lako, omba kwa jina lake, amini atajibu.
Swala la upendo halina dini. Swala la upendo ni tabia ya mtu mwenyewe, kwamba mimi nina upendo ndani yangu ambao unanisukuma mimi kufanya hiki kitu. Kwa hiyo hebu tuishi katika huo upendo, tuendelee kufanya kwa upendo, tuendelee kushikamana, tuendelee kufanya kwa upendo. Hata kama hauna kitu cha kutoa, lakini toa upendo wako kwa mtu.
Kristo anajali sana, Anajali sana kuhusu wokovu na malezi ya kiroho kwa watoto. Na mimi niwatie moyo wote ambao mko hapa mnalea hawa watoto. Na mimi niseme kwamba watoto, kama alivyosema Pastor Milton, kwamba nyinyi sio yatima. Wazazi wenu ni hao mnaowaona. Na kati ya wazazi na wengine ndo hao wamesafiri kutoka huko mbali wamekuja kuwaona hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati wa vita, upendo ni kama nuru. Wakati wa giza, upendo, upendo, upendo wa kweli.
Wa giza, upendo ni kama nuru wakati wa giza.
Nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya ng'ombe. Tunakula kitu kimoja. Tena mziki.